Inakuwa vipi na kuaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wabongo, tuko hapa na Watanzania, tuko hapa na Wambea wa Tanzania. Sasa wameweza kuona video ambazo siku ya jana niweza kukusogezea, pia siku ya leo pia nimekusogezea baadhi za Diamond Platnumz bwana akiwa South Africa ambako alikwenda kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake Tiffah Dangote. Kwa hivyo akawa amepeleka pia mazawadi mengi sana kwa watoto wake hawa Tiffah pamoja na Nillan. Naona bwana zawadi nyingi kweli kweli mpaka nyumba yote ikachafuka ikazagaa mazawadi. Sasa Wabongo bwana wamekuja na kuanza kumzungumzia Hamisa Mobetto kwamba bwana huyu hapa anasema mimi nikionaga hivi sijui kwa nini tu namkumbukaga yule mtoto wa Hamisa Mobetto, kwamba yeye akionaga hivi tu Diamond Platnumz anavyowajali watoto wake, Diamond Platnumz anavyomjali Tiffah, anavyomjali Nillan. Huyu hapa anasema akili yake yote, moyo wake wote, hisia zake waga ana mawazo yake yote waga anamuwaza mtoto wa Hamisa Mobetto kwamba yeye hajawahi kufanyiwa hiki ambacho watoto wenzake wanafanyiwa. Huyu akaja akasema umeambiwa lilia bahati usililie uzuri, kwa sababu kwamba soon Tiffah ataanza kuliwa, naona kifua jamani. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba Dylan knows no, kwamba Dylan knows no lack. Anasema he is a God sent. He has Hamisa Mobetto and her gran. He lack nothing. The rest is just nonsense to me. Huyu akaja mwingine akasema kwamba huyo mwingine mama yake anamjua baba yake mzazi. Huyo mwingine mama yake anamjua baba yake mzazi. Manake hapo wanamuongelea Nillan, au sio? Akaja sawa, Mondi mtupo huyo kuliko Tiffah, hujui kufananisha wewe, kwa sababu kwamba huna macho wewe, nenda hospitali, kwa sababu kwamba kikubwa hajawahi kuomba msaada kwa mtu. Akasema kwamba wapi umeona mtu kasema anaendaga kuomba misaada? Hebu soma nilichokiandika kwa makini uelewe. Akasema kwamba na bado anahudumiwa vizuri na baba asiyekuwa wa kwake, wewe uogopi? Akaja akasema kwamba ndo wale wale kazi kudanga. Yasa kwamba kudanga bila kutumia nguvu ndio ndoto yako pia. Kwamba wadangaji wa Instagram wa utawaelewa tu. Yakaja akasema pia kwamba wanatamani asingelikuwepo hapo lakini wamechelewa. Kwa sababu kwamba na bado maumivu hayo, kisa mtoto anahudumiwa na baba yake. Binti uchawi upo damuni, uliza vizuri baba yako. Yakaja akasema kwamba mbona umeanza kutukana baba yangu, kaingiaje hapa? Umeona mimi nimemtusi madanga, nyie mnakuaga na hasira kweli kweli. Hapo ameanza kutukana na wao kwa wao, kwa huyu ambaye amesema Nillan sio mtoto wa Diamond. Kwa sababu kwamba wachawi wote walianza kama wewe, kuumizwa na vitu visivyohusu. Ongea vizuri na wazazi wako, wamechelewa kukukabidhi mikoba yako, na ila ipo na kuhakikishia hilo. Pia akaja akasema kwamba sijamtusi, nimemwambia ukweli, huyo mtoto sio wa Diamond. Pia akasema kwamba kwani huyo mwingine hapo ni wake, kwamba kwani huyo mwingine hapo ni wake sasa, kopi ya Semwanga kabisa. Pia akaja akasema kwamba hiyo ni jua wewe, huyo mtoto ukimuuliza atakwambia baba yake huyo uliyemtaja. Kwa sababu kwamba huyo Mondi mtupu, haswa zile chelewa za miguu na mdomo kuliko hata Tiffah. Kwa sababu kwamba mnamuona Mondi Zuzu eti anunue maviatu ya milioni 3 ashindwe kufanya DNA ya milioni 1 au milioni 2, mtatapatapa bure. Sura ya Semwanga, huduma zote kwa Nasibu, we kuweza. Yakaja akasema kwamba nyie ndo mnakuza mambo. Sasa huyo mtoto wa Hamisa Mobetto kaingia vipi hapo? Yakaja akasema pia kwamba ana Mungu cha ajabu, Diamond Platnumz kamfollow mtoto wa Hamisa, so sad. Yakasema kwamba na picha hajafuta, maana hata afanyeje ataishi kwa nguvu za Mungu. Mtoto mama yake ana pesa, mashallah. Sioni cha ajabu. Diamond Platnumz anapenda kuabudiwa na Hamisa Mobetto, kisha kuwa kwamba na Hamisa akashakuwa jeuri, ana vijisenti vyake, hana muda wao, hana muda nao. Walidhani ni ombaomba kama kile kipindi cha nyuma. Akaja akasema pia kwamba ana mama yake, hana shida yoyote yule Dylan, anasema yuko poa kabisa. Yakaja akasema na babake pia yupo akambo Aziz Ki. Yakaja akasema jipo gonki Kasa kwamba wacheni ugombanishe jamani, kama ni kweli ni mwanaye Simba asingemwacha bwana. Hata huyo Mobenga mbona yule mtoto wake wa kike hatujui ni wa nani, ila hapo tunaambiwa ni wa Simba. Akaja akasema kwani hujui vipi kuwa babake ni Majizo? Kwa sababu kwamba ni babake, lakini kila anapomuona Hamisa Mobetto anasonga mbele, roho yake na muuma, kwa sababu yeye ndiye aliyempa umaarufu. Hamisa ako mbele ya hao mabibi zake na bila kumtegemea. So pole kwa mwanamke bomba kama Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba umechelewa kuja mjini wewe, ina maana hujui kuwa mtoto wa kike wa Mobetto ni wa bosi gani hapa mjini. Pole aisee. Akaja akasema pia kwamba kuzaa kwa miemko, anasema kwamba muache angaike na usingomadha, maana umempendeza bwana. Akaja akasema kabisa wasilazimishe Diamond Platnumz, mtoto sio wake. Kwa sababu kwamba kibaya zaidi ni kazuri, kwamba kibaya zaidi na kizuri, kila mtoto ana nyota yake. Mama yake anaingiza pesa tu na hajawahi kuomba pesa kwa mtu. Yakaja akasema pia kwamba atalelewa na Aziz Ki. Anasema kwamba hebu acheni kutuchanganya. Yakaja akasema kwamba kwani Zuchu na Diamond Platnumz wameachana? Mbona siku hizi hawako pamoja? Kila mtu ana time yake, naombeni kujibiwa. Yakaja akasema kwamba kwani unayemuuliza ni mwanafamilia? Hebu acheni show, kwamba hebu acheni hizo. Zuchu aache show Komoro aende kwenye birthday ya Tiffah South Africa. Yakaja akasema kwamba hiyo tumempa Aziz Ki, kwamba huyo Dylan tumempa Aziz Ki kwa sababu kwamba huyo Diamond anapenda sana watoto wake, huyo wa Hamisa sio wa kwake jamani. Yakaja akasema kwamba watafuta kiki mshaanza, mtoto yuko na mama yake katulia, ninyi tayari mshaanza husida zenu.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.